Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Chama cha Mapinduzi wilayani Ludewa mkoani Njombe kimewataka viongozi wa jumuiya zote za chama hicho kusimamia vyema misingi ya uongozi. Hayo yamesemwa na katibu wa chama hicho Bakari Mfaume alipofanya mkutano na viongozi wa jumuiya hizo ngazi ya kata uliofanyika katika ukumbi wa chama hicho.
Kimsingi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, awe wa jumuiya awe wa Chama cha Mapinduzi, ndiye mtendaji mkuu wa chama au jumuiya kwenye eneo lake. Panapotokea mapungufu kwa katibu, mapungufu hayo yatajionyesha kwenye uhai wa chama au jumuiya kwenye nafasi ambayo katibu anaiongoza. Akiwa ni katibu wa idara, kwa mfano katibu wa idara ya siasa na uenezi, kukiwa na mapungufu kwa katibu wa idara ya siasa na uenezi, picha inajionyesha moja kwa moja kutokana na hali ya kisiasa kwenye ngazi ambayo katibu huyo anaiongoza. Unaweza ukaenda kwenye kata ukakuta jumuiya ipo, lakini ni jumuiya ya viongozi. Tukiitana kwamba tunataka UWT, atakuja katibu na mwenyekiti, lakini UWT wenyewe wanachama watakuwa hawapo kwa sababu katibu mwenyewe hatoshi. Unaenda kwenye kata unakuta hakuna watu wanaolipa ada, lakini mwenye idara ya wanachama ni katibu wa siasa na uenezi akishirikiana na watu wengine. Lakini kwa sababu katibu hatekelezi majukumu yake, basi tunazungumzia uhai wa chama hakuna, tunazungumzia utekelezaji wa ilani hakuna, tunazungumzia kila kitu kinachohusu chama pale hakipo, kwa sababu mkuu wa idara ile hatekelezi majukumu yake.
Huyu anajua anachokifanya na huyu anafanya lake. Ndugu vijana, nataka niwaambie lengo la Jumuiya ya Umoja wa Vijana kusemea Chama cha Mapinduzi. Kuwa kiongozi bora wa kesho ni kutetea Chama cha Mapinduzi. Ila wewe hutakiwi kuwa sehemu ya wanafiki kama alivyosema mwenyekiti. Hutakiwi kuwa sehemu ya nini? Ya wanafiki. Wewe kijana unatakiwa uwe katikati. Wewe ni mlinzi wa chama. Ndio maana tumesema nyinyi ni vijana wa itifaki. Lengo lako ni kulinda viongozi na Chama cha Mapinduzi.